Halahala wanasema kidole na jicho. E bwana, mwanadada star na mwigizaji wa filamu nchini Tanzania Irene Uwoya awaonya wanaosema mtoto wake ana tabia za kike. Bwana, mambo vipi? Hapa ni MSETO Media, bonge moja la platform kwa ajili yako. Hakikisha bonyeza maneno subscribe pamoja na alama ya kengele ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Uwoya ameonya hayo huku akisema kuwa hakuna mama kamili anayeweza kuwa mwenye nia mbaya au anayetamani mtoto wake awe katika malezi mabaya. Hayo yameibuka kufuatia baadhi ya mashabiki wa Uwoya kumkomentia kwenye picha anazompostingi mtoto wake kuwa awe naye makini na asimweke kama kikike kike, kitu ambacho Irene alishawahi wajibu kwenye moja interview akisema watu wajifunze namna ya kutofautisha mtoto mzuri na mwenye tabia za kike, akimaanisha mtoto wake Chris ni mzuri kwa muonekano wa handsome, macho na sura pia, alafu ni mpole, na hili huenda ndio linasababisha watu wengi kumkomentia hivyo. Sasa Uwoya ameibuka tena kwa mara nyingine akizungumza kuhusu malezi ya watoto, ambapo Uwoya amesisitiza kuwa si sahihi kuwahukumu wazazi au kuwanyoshea vidole watoto wa watu wengine kutokana na mienendo yao au mionekano yao. So vizuri kumnyoshea kidole mtoto wa mwenzio kwa sababu hakuna mama duniani aliyeingia leba akitaka mtoto wake awe kwenye malezi mabaya. Hayo alisema Irene Uwoya. Uwoya kuishia hapo, akaongeza kuwa kila mzazi sahihi hutamani mtoto wake akuwe katika malezi mazuri, mazingira mazuri na kuwa na maisha yenye mafanikio. Hivyo jamii inapaswa kuwa inatoa ushauri na msaada na sio kuhukumu wazazi na watoto wao. Hapa ni update toka MSETO Media bwana. Irene Uwoya ndo mwajibu wale ambao mlikuwa mna tabia za kusema anamlea Chris kama mtoto wa kike, anamsuka kama lips zake zinakuwa zimeng'aa fulani hivi na vitu vingine kama hivyo. So ameweza kuwajibu. Jaona maoni gani ama comment gani? Drop hapa chini na sisi tutaisoma.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
MSETO Media, we connect everywhere.